Babu man qala mutirna bil anwa'i fahuwa kafirun, mlango ambao unaeleza kuwa yeyote atakayesema tumepata mvua ikanyesha bil anwa'i, lakini kwa ajili ya nyota fulani na mashukio fulani ya mwezi, basi huyo atakuwa amekufuru. Na hii hadithi ni hadithi maarufu zaidi. An Zaid ibn Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu qala, huyu sahaba anaitwa Zaid ibn Khalid al-Juhani radhi Allah zijake, anasema salla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama salata subhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswalisha sala ya asubuhi bil Hudaybiyah. Na sala Mtume aliswalisha mahala fulani panaitwa Hudaybiyah, na hapo ni mahala ambapo pampato maarufu zaidi, kwa kuwa ndo mahala ambapo ile sulhu Hudaybiyah ilifanyika mahala pale. Fi ithri samai, na sala hiyo ya asubuhi Mtume aliswalisha ilikuwa ni baada ya mvua. Ithri bimaana baada, as-samai bimaana al-matar. Kanat, mvua ambayo ilikuwa minal-laili, ilinyesha usiku. Kwa maana usiku kulikuwa kuna mvua, kisha asubuhi yake ndio Mtume akaswalisha sala hiyo. Falamma nsarafa, asa Mtume alipomaliza ile swala, aqbala ala nasi, aligeuka akielekea watu. Faqala, kisha Mtume akasema baada ya kuelekea watu, hal tadruna madha qala rabbukum, je, mwajua ni kipi amesema Mola wenyu mlezi? Qalu, masahaba akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, ni Allah na mtume wake ndiyo wanayojua peke yao jambo hilo. Na mara nyingi ili tumezungumzia jambo hili la kuwa masahaba walikuwa wakiulizwa jambo ambalo hawajui katika dini, wanasema hivyo Allahu wa rasuluhu a'lam. Na sasa pia sisi tukiulizwa twafaa tuseme hivyo jambo ambalo tulijui, lakini ikiwa ni jambo la dini, ikiwa ni jambo la dini na ulijui, unasema Allahu wa rasuluhu alam, ni sawa. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa kuhusu Allah hakuna mjadala. Allah anajua kila kitu, hakuna kitu ambacho Allah hajui, kiwe ni cha kidini, kiwe si cha kidini. Ama kuhusu mtume tumesema kuwa ni ikiwa ni jambo la dini peke yake ndio useme kuwa wa rasuluhu. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa sisi tunaamini Waislamu ya kuwa hakuna jambo ambalo la dini ambalo mtume alijui. Hakuna jambo la dini ambalo mtume halijui. Kwa unapo mnasibishia mtume sifa hiyo ya kujua na jambo la dini haujakosea. Lakini sasa ikiwa ni jambo la kidunia, sasa hapo ndio ufai kusema kuwa wa rasuluhu alam. Kwa nini? Kwa sababu mtume hata alipokuwa yuko hai alikuwa si eti mambo yote ya kidunia anajua. Kuna mambo mengi tu ambayo si ya kidini alikuwa hayajui. Kwa hiyo si sawa kusema kuwa eti mtume anajua. Hapo utakuwa ni kama unamsingizia mtume ya kuwa eti anajua mambo yote, ambapo ukweli ni kuwa hata mtume mfano akawa yuko sahihi hai akafufuka, kuna mambo mengi tu atashangaa nayo ya kisasa ambayo ni mambo ya teknolojia. Naelewa ya kuwa nini, atakuwa bila shaka ni mambo mageni kwake, mambo mageni kwake ambayo hayakuwa zama zake, lakini baada ya kukaa atayajua na atajua mambo ambayo yanatumika vipi, kwa sababu ni jambo la kawaida. Wala hiyo si aibu kwa mtume, hiyo si aibu kabisa kwa mtume, kama vile pia si aibu kwa mtu yote ambaye ni mwanachuoni wa dini. Ya kuwa wewe ukawa ni mwanachuoni kisha wewe ukawa kuna jambo fulani la dini hujui, ukasema sasa vipi huyu mwanachuoni hajui jambo hili? Alikwambia kuwa mwanachuoni wa dini lazima ajue kila kitu cha kidunia ni nani? Si lazima. Unaweza kuwa mwanachuoni na hujui kuendesha nini, hata baiskeli, wacha pikipiki, na hata gari pia hujui, na hata ndege pia. Ama ni makosa? Au nyinyi mnadhania kuwa hao mashekhe wetu ukitaja Sheikh Albani basi yeye ukimpa ndege anaendesha, ukimpa mbele anaendesha, ukimpa hata kifaru anaendesha, ukimpa hata tumbakisha nini?
Si hivyo. Ati parachuti pia. Yaani si hivyo. Ye mambo ya dini ndio anajua, lakini mambo ya mengine haya mpaka ajifundishe ndio ajue. Hasa huwa ni hivyo. Huwa ni hivyo. Naam. Sasa masahaba alipoulizwa na Mtume wakasema Allahu wa rasulu alam. Qala, Mtume sasa akawajibu akasema, qala, hii qala ya kwanza anayesema ni Mtume. Qala ya pili Mtume anasema kuwa Allah amesema, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun, wamepambaukiwa waja wangu mu'minun bi, wakawa kuna wale ambao wameniamini mimi, wa kafirun, na wakawa wengine wamepambaukiwa wakiwa wamenikufuru. Hasa hapo ni kwa jumla amesema, kisha akaanza kufafanua. Fa amma man qala, ama yule aliyesema mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, mvua imetunyesheleza, mvua imenyesha kwetu sisi kwa fadhila ya Allah na rehema yake. Fadhila manake ni ihsani. Fadhalika mu'minun bi, huyo ndiye atakayekuwa ameniamini mimi, yani ana imani ya Kiislamu, imani ya sawa. Kafirun bil kawakib, atakuwa huyo amekanusha imani ya nyota, ya kuwa eti nyota ndio sababisha mpaka mvua inyeshe. Wa amma man qala, ama yule atakayekuwa amesema mutirna binaui kadha wa kadha, mvua hii imenyesha kwa ajili ya nyota fulani na fulani kuanguka upande wa magharibi. Naam.
Fadhalika mu'minun bikafirun bilkawkab.
Naam. Haka.
Bilkawkab.
Kafir bil kawkab nafsu shay, jamu wa mufrad, la maana. Yani manake ni kuwa huyu atakuwa amekufuru kaukab. Kaukab manake ni nyota moja. Lakini sasa kaukab kwa hapa imekuja kwa maana ya nyota, lakini asli ya kaukab ni sayari. Naam. Lakini imani zao walikuwa naamini wale wa watu wa jahilia ya kuwa kuna nyota fulani ambazo ndio zikishuka zikateremka upande wa magharibi wakati wa alfajiri, basi husababisha mpaka mvua inyeshe. Sasa ikawa wana imani kama hizo na imani zingine kama hizo ambazo zinafungamana na nyota. Kwa hivyo anasema wa amma man qala mutirna binaui kadha wa kadha, ama yule atakayekuwa amesema kuwa tumepata mvua kwa ajili ya nyota fulani na fulani, fadhalika kafirun bi, huyo atakuwa amenikufuru mimi Allah, mu'minun bil kaukabi, na huyo atakuwa ana imani ya kaukab, imani potofu. Kwa hivyo Waarabu walikuwa mvua ikinyesha wanainasibisha hiyo mvua ya kuwa imenyesha kwa ajili ya nyota. Na hata kuna wakati mwingine walikuwa wakinasibisha mvua kunyesha kwa upepo, na wakati mwingine walikuwa wanasibisha mvua kunyesha kwa baridi ama joto, kama vile wakati mwingine wanasema kuwa ni nyota. Kwa hivyo ilikuwa hawakosi sababu. Ikiwa hakuna nyota ambayo imeonekana mvua, mfano mvua inyeshe mchana, watasema kuwa hii mvua ni kwa sababu ya joto, mvua imenyesha kwa ajili ya joto. Na ikiwa ni wakati wa baridi, upepo mkali, wanasema kuwa hii mvua ni baridi imefanya paka inyeshe. Ni ikiwa kuna baridi kali kisha mvua ikanyesha, wanasema kuwa hii mvua ni baridi imeleta mvua. Kwa hivyo hao hawainasibishi kabisa mvua kwa Allah, ima kwa hili ama kwa hili ama kwa lile ama kwa lingine. Na yote haya ni makosa mtu kusema mambo kama hayo, sababu utakuwa haujainasibisha ile neema ambayo ni ya mvua kwa yule ambaye ndio anastahiki kunasibishiwa neema hiyo ya kuwa ndio ameisababisha, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kwenye Qur'ani, watajaluna rizqakum annakum tukadhibun, watajaluna rizqakum annakum tukadhibun. Sasa rizqakum hapo baadhi ya maulama tafsiri ya kuwa ni ile riziki ambayo wanaipata, na sababu ya riziki ni mvua. Wakao hao wanakadhibisha.
Kukadhibisha hapo ni vipi? Ni kule kunasibisha hiyo neema kwa ambaye hakuwaneemesha, bali ni mwingine. Kwa hivyo kama hawa wakawa wanainasibisha kwa nini? Kwa hivi vitu ambavyo havina uwezo wa kusababisha mvua ama kufanya mvua inyeshe, bali ni Allah peke yake ambaye ndio ana uwezo huo. Hapa katika hadithi Mtume anazungumzia kuhusu kufru ya kuwa ambaye atasema kuwa hii mvua imenyesha na akainasibisha kwa nini? Kwa nyota, akasema kuwa huyu amekufuru. Swali ni hili: je, ukafiri huu ni ukafiri mkubwa ama mdogo? Nakumbuka nishawahi kueleza tofauti ya ukafiri mkubwa na mdogo. Nani anaweza kanikumbusha ama akatukumbusha? Huu ukafiri ambao Mtume anazungumzia hapa ni ukafiri gani? Ni kufrun akbar ama asghar? Naam, ma yatadhakar hata yukhbirana bitafsil. Naam, nani anaweza kukumbuka hapa? Yeah? Hamkumbuki kabisa. Tofauti ya ukafiri mkubwa na mdogo huwa ni huu, ni kuwa ikiwa utasema hivyo ukimaanisha kuwa hizo nyota ni sababu ya mvua kuteremka, huu ni ukafiri mdogo, ni kufrun asghar. Kwa nini? Kwa sababu wewe umepea mvua sababu ambayo si sababu yake. Tumeelewana? Lakini ikiwa utasema hivyo kwa kuwa hii mvua imenyesha kwa nyota fulani na fulani, ukawa unamaanisha kwa hiyo nyota ndio imenyesheza mvua, andi imeleta mvua yenyewe, wala si sababu, basi itakuwa ni kufrun akbar. Nadhani niliwaambia mfano kama mtu akivaa irizi, akiwa anaamini kuwa hii irizi ni sababu ya mimi kupata nini, kinga ama kupata manufaa fulani, hiyo ni shiriki ndogo, kwa sababu Allah hakujalia kuwa hiyo iwe ni sababu. Na kisha pia Mtume amekanusha jambo hilo kuwa mtu asifanye. Kwa ukifanya sababu tayari imefanya shiriki ndogo. Lakini ukiamini ya kuwa hiyo irizi si sababu, bali irizi ndio inakukinga na pia irizi ndio inakuepushia madhara na irizi ndio inakuletea manufaa, ndio inakutibu, sasa hapa itakuwa nini? Ni shirki kubwa. Tumekubaliana sio? Tumeelewana sio? Hiyo ni tofauti kati ya shirki ndogo na kubwa. Kwa hivyo kwa jambo lolote ambalo utasikia Mtume amesema kuwa kufrun ama shirki, mfano kama hili ama lingine, huwa tafsiri ni hiyo ya kuwa ikiwa wachukulia kuwa hiyo ni sababu, tayari nini inakuwa ni shirki ndogo ama ni kufuru ndogo. Lakini ukisema kuwa hilo jambo lafanya hivyo, kwa hivyo ukasema kuwa nyota hiyo ndio huleta mvua, hasa ni shirki kubwa na ni kufuru kubwa. Lakini kuwa nyota ni sababu, sasa unasema hiyo nini? Ni kufuru nini ndogo. Wallahu aalam. Hiyo ni tofauti, na inshallah Mwenyezi Mungu tunajalie msisahau. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.